Kwa sadaka, kwa kuimba, kwa kusifu, kwa kuabudu. Baba, ninakushukuru kwa kila mmoja aliyesogelea madhabahu yako, na ninakutukuza tena Mungu wetu kwa muda huu, kwa kipindi hiki na kwa majira ambayo ni neema yako umetupa tena, ili tujifunze kwa kifupi neno lako, tujikumbushe mambo muhimu ya msingi ya lazima katika maisha yetu ya kila siku. Baba, ninanyunyiza damu yako juu ya anga hili na mbingu za hapa kwa damu ya Yesu, juu ya mazingira yote. Tunafungua mioyo, akili zetu na fahamu zetu, neno lako lipate nafasi, lipate kibali. Navua kila roho ya kawaida na mazoea, kila dhiaka na kila roho ya mazoea kwa damu ya Yesu. Kila mizaa iliyoko ndani yetu, Baba, damu yako isimame upande wetu. Roho Mtakatifu, ingilia kati, karibu kwa ajili ya ibada na huduma hii sasa. Unitumie kama chombo, nitumie kama kifaa. Niko tayari useme yale ambayo umepanga, umekusudia, na yapisha mapenzi yako kwa wakati huu, ninapenda kuanza, ninapenda kumaliza, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema tena amen. Nashukuru sana praise team, Mungu awabariki sana. Na washukuru pia waumini. Wakati unampigia Yesu makofi, alafu unaweza ukaketi pale ulipo. Haleluya. Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ya pekee tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi hii na neema ya pekee kabisa kusogea mbele zake. Matukio mbalimbali yamekushapita tangu tulipoingia ibadani. Sasa ni wakati wa Mungu kusema nasi, maelekezo, mafundisho, aidha makumbusho au kutukumbusha mambo machache. Haleluya. Kwa wale wageni kidogo, mimi naitwa Estomi Sumari, natoka Arusha, tuko pamoja na Baba Pallangyo. Lakini pia nimshukuru sana mtumishi wa Mungu aliyetangulia, tulikuwa naye kwa wiki hizi mbili mpaka jana. Lakini kipekee pia nimshukuru Mungu aliyenileta tena kwa wakati mwingine. Nakumbuka mara ya mwisho nilisimama hapa 2020, na pia nimshukuru baba mchungaji pamoja na ofisi yake kwa kuona umuhimu wa kutualika tena. Kwa muda huu natamani tujikumbushe mambo machache kwa somo linalosema nguvu ya madhabahu. Mambo machache kwa somo linalosema nguvu ya madhabahu. Kwa wiki nzima mwenzangu alikuwa anafundisha madhabahu kiroho. Amefundisha, amepita maeneo mbalimbali na mimi siwezi kurudia. Nitaongea mambo machache tu kulingana na muda wa ibada. Yako hatua kama nne zenye vipengele mbalimbali, lakini naweza nikasema viwili au vitatu kulingana na muda wa ibada. Hatua nne, ya kwanza ni utambulisho, madhabahu ni nini? Lakini jambo la pili, mambo mengine ya kujua kuhusu madhabahu. Madhabahu ni nini? Hatua ya kwanza, na hatua ya pili, mambo mengine ya kujua kuhusu madhabahu. Jambo la tatu, kwenye madhabahu ile ya Mungu mbinguni kuna vitu vifuatavyo. Kwenye madhabahu ile ya Mungu mbinguni kuna vitu vifuatavyo. Hatua ya nne, madhabahu za huku duniani, tukitaka Mungu atuhudumie na kuwepo katikati yetu, kuna mambo ya kuzingatia. Madhabahu za huku duniani, tukitaka Mungu atuhudumie na kuwepo katikati yetu, kuna mambo ya kuzingatia. Haleluya. Yesu asifiwe. Nianze na ile hatua ya kwanza kabisa ambayo inasema madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali panapomkutanisha mtu au watu na Mungu au miungu. Madhabahu ni mahali panapomkutanisha mtu au watu na Mungu au miungu. Kile kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Madhabahu ni mahali panapomkutanisha mtu ama watu na Mungu au miungu. Kile kitabu cha Hesabu sura 23 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka Ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaam akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako. Sema, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami. Sema, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu kilimani, juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaam, naye Balaam akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Haleluya! Hili ni tendo la watu wawili, mmoja ni mtumishi wa Mungu, lakini mwingine ni mfalme wa miungu fulani au mfalme wa nchi ya Mungu wa Israeli. Alitamani huyu mtumishi wa Mungu wa Israeli akamlaanie watu wa Israeli ili aweze kuwashinda, lakini akajua kabisa kwamba miungu hawezi kumfanyia kitu, au pia Mungu wa mbinguni hawezi kumfanyia kitu mpaka kuwepo na sadaka. Lakini jambo la pili au jambo la kwanza, alijua kabisa kwamba hakuna jinsi Mungu anaweza kukutana mahali popote ila kwenye madhabahu. Haleluya. Huyu alijua kabisa kwamba lazima ukitaka kumpata Mungu, kukutana naye, kwenda kumweleza jambo, lazima ukutana naye kwenye madhabahu. Lakini kabla sijaeleza sana hapa, niseme jambo lingine linalofuata kwamba ziko madhabahu zinazoonekana na kuna madhabahu zisizoonekana. Haleluya. Kuna madhabahu zinazoonekana na kuna madhabahu zisizoonekana. Na madhabahu ambazo hazionekani ni nyingi kuliko zinazoonekana. Lakini haijalishi, hata kama madhabahu haionekani bado inafanya kazi. Hata kama madhabahu haionekani inafanya kazi. Lakini niseme jambo la pili, hata kama hujui kwamba kuna madhabahu mahali, itakuwa inafanya kazi aidha ya kukubariki au kukukwamisha kwenye maisha yako. Haleluya. Jambo la kwanza, ziko madhabahu zisizoonekana, na madhabahu ambazo hazionekani ni nyingi kuliko madhabahu ambazo hazionekani. Na ndio maana kuna sehemu fulani ukienda unaweza ukapata hadithi kwamba hapa palikuwa na mti fulani, ulikuwa na masharti yake. Lakini kuna mambo au kuna maeneo, kuna msitu. Nimeenda mikoa mingine unakuta kuna msitu mahali maalum, huwezi ingia kirahisi tu. Na aendi mtu yote kufanya kitu pale, ataenda watu wa majina fulani. Hata kama si mtu mzima, ni mtoto mdogo, lakini haruhusiwi mtu mwingine. Kuna majina ya kikuani ya kwenda hapo kwenye msitu kwenda kusema jambo. Kwa hata kama ni mtoto mdogo, watu wazima watamuelekeza jinsi ya kwenda kuingia, aidha kwa sababu ni mtoto ambaye ni wa jina la huyo babu ambaye alikuwa kuhani wa hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba yako maeneo ambayo ni msitu, kuna mahali pengine ni mti, lakini sehemu nyingine ni kaburi. Inawezekana sehemu fulani labda ni njia panda, ni madhabahu na ina makuhani wake. Sasa kuna watu wanajua kwamba zipo, lakini kuna watu ambao hawajui zipo. Lakini hata kama hujui kwamba madhabahu ipo, lazima itakuhudumia, aidha kwa kukubariki au kwa kukukwamisha. Haleluya. Wakati mtumishi wa Mungu anafundisha sana hapa katikati pa wiki, Mungu alinisemesha mambo kadhaa hapa. Moja ya jambo ni kwamba mtu anaweza akawa anashughulika na aidha na mti au njia panda au kaburi, kumbe lakini kuna madhabahu kubwa sana ambayo imesimamishwa chini ya bahari. Haleluya. Lakini inawezekana ukapambana na madhabahu fulani unayojua, ila madhabahu yanayokukwamisha na yanayopambana na wewe ni ile madhabahu isiyofahamika. Haleluya. Kwa hiyo maana yake unaweza ukajaribu kucheki, kuna mambo ambayo watu wanakwama kwa sababu kuna madhabahu zimewashikilia. Lakini niseme jambo lingine, jinsi watu walivyo au jinsi ulivyo inawezekana ni matokeo ya madhabahu fulani. Haleluya. Jinsi ulivyo au jinsi watu walivyo aina fulani ni matokeo ya madhabahu. Kuna vitu nilikuwa najaribu kujiuliza, kwa nini kwa mfano mambo fulani wa Tanzania wengi wanayaogopa sana. Wanaona ni mambo ya wageni tu. Mambo makubwa wanaona ni mambo ya wageni. Usifikiri wale wageni wanakuja tu kumiliki hivyo hivyo tu. Wana madhabahu zao.
Hata kama hazionekani, lakini kuna madhabahu zao. Kila mtu anapoendesha maisha yake ili afanikiwe, lazima nyuma yake iko madhabahu, na ile madhabahu inaachilia nguvu ili kumwezesha. Lakini inapomwezesha lazima inyamazishe watu wengine wasiweze kushindana naye. Yesu asifiwe. Madhabahu fulani inapomwezesha mtu fulani, inanyamazisha wengine ili wasiweze kumpinga au kumzuia au kufanya kila anachotaka kufanya. Hata ukitaka kufanya vile kama anavyofanya yeye, ile madhabahu yake inakupinga au inakuzuia au inakupuputisha. Unaanza biashara fulani, unashangaa inaisha, inapuputika, kwa sababu kuna watu ambao hiyo biashara wamesimamisha madhabahu zao, na zile madhabahu ndo zinafanya kazi. Moja, kumfanikisha, lakini pili, kupinga kila mtu ambaye atanyanyuka kinyume na huyo anayefanya kazi hiyo. Haleluya. Kwa hiyo ni mambo ya kuelewa. Lakini jambo ambalo nilikuwa najaribu kufikiri hapa kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, nilikuwa najaribu kucheki mambo kama mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza, huwa Mungu halazimishi na sadaka kufanya kitu. Mungu hashurutishi wala halazimiki kufanya vitu kwa sababu umetoa sadaka. Mungu halazimishi kufanya vitu kwa sababu tumeimba sana, tumeabudu sana, tumesifu sana, tumetoa sadaka. Hapana, Mungu anafanya vitu sawasawa na mapenzi na sawasawa na makusudi yake. Okay. Watu tunaweza tukaona unatoa sadaka sana, lakini mbele za Mungu hujatoa inavyopasa, kwa sababu kile kiwango unachokitoa si sawasawa na kipato chako. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaona unatoa makumi ya hela, maelfu, mamilioni ya shilingi, lakini kiukweli kwa hesabu za Mungu hujatoa sadaka bado. Haleluya. Kwa mfano, kuna kitu ambacho watu wengi sana wajui. Kwenye fungu la 10 au kwenye dhaka kuna pacha yake au kuna pacha wake ambao anaitwa dhabihu. Kwa sadaka fungu la 10 lazima liambatane na pacha ambaye anaitwa dhabihu. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Hizo ni sadaka pacha zinaambatana pamoja, dhaka na dhabihu. Kwa hiyo unapotoa fungu la 10 hakikisha unaambatisha na dhabihu yako, kwa sababu ni pacha. Anasema kwamba mmeniibia dhaka na dhabihu, si dhaka tu. Lakini kimsingi unapoleta fungu la 10 lako, inawezekana ni kwenye mshahara tu, ukuleta dukani, ukuleta kwenye ufugaji, ukuleta kwenye kilimo, aidha hujaleta muda wako, kuna vitu kadha wa kadha hujaleta kwenye kipaji chako, umetoa kwenye sehemu fulani tu. Na ndio maana sisi tunakuhesabu umetoa mafungu makubwa sana kulingana na jinsi wewe ulivyotuwezesha sisi, lakini ule mwenye kuwezesha kipato anaona bado hujamtolea. Saidia kusema amen. Lakini jambo lingine nisema kwamba Mungu ashurutishi. Unajua hapa huyu mtu alitengeneza madhabahu 7, si moja kama hii hapa, 7, na kila moja ikatolewa wanyama wawili, mmoja ng'ombe na kondoo, mmoja ng'ombe na kondoo, 7. Alafu ule Balaam akamwambia, hakikisha unasimama kwenye sadaka yako. Sema hakikisha unasimama kwenye sadaka yako. Mtu mmoja alisema kama tungetoa sadaka alafu katoka mlangoni ukakutana na fomu ya Mungu inavyoonyesha jinsi ulivyotoa na ilivyotakiwa utoe, jasho lingekutoka. Yaani ungekutana na fomu ya Mungu anakuambia jinsi ulivyotakiwa utoe na jinsi umetoa, aidha kwa siku au wiki au mwezi au mwaka, ungeshangaa. Neema tu kwamba tunatoa sadaka, hata jioni ikifika Mungu akwambie yule mwanangu asante ulifanya vizuri, lakini anakushuhudia tu huko ndani. Kwa maana yake, lakini anasema kwamba alimwambia simama mahali pa sadaka yako, ili kupitia sadaka inawezekana Mungu akanisikiliza. Atakaponisikiliza atajibu unachotaka. Haleluya. Moja ya kitu kinachosaidia kwenye madhabahu kuambatana na sadaka ni kwamba kama sadaka imefika kile kiwango Mungu anachotaka na imetolewa sawasawa na mapenzi ya Mungu, naye Mungu anajibu kile unachokuwa unaomba. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna sehemu fulani mahali pengine sadaka zinahitaji viwango fulani, wala si sadaka tu, zinahitaji viwango fulani. Kwa hiyo Unapopeleka sadaka kwa Mungu inategemea umetoa kwa sababu gani na unahitaji nini. Si unanielewa? Kuna sadaka natoa, ni mwaka wa 8, sijapata ninachotaka na sitaacha mpaka nipate. Mpaka nipate, sitaacha. Na ninatoa kwa maelekezo, sitoi tu. Kuna siku Mungu ananiambia hii ni kule. Leo si pesa, ni kitu fulani. Leo ni kwenye ujenzi, wala sio pesa. Leo ni chakula, wala sio ujenzi. Kwa sababu gani? Natoa kwa maelekezo na natoa kwa kiwango, kwa sababu nina malengo na kuna kitu ninataka. Sasa ukitoa sadaka, hakikisha unaitoa kwa malengo na kuna kitu unataka kwa Mungu. Lakini usitoe sadaka kama vile unamuonga Mungu, kwa sababu Mungu haongeki kwa sadaka. Kwa sababu hata wewe ni mali yake. Kuna siku anaweza akasema nakuhitaji wewe, wala si hela yako. Yesu asifiwe. Kwa anasema simama kwenye sadaka yako. Lakini Biblia inasema alipenda kule, Mungu alimwambia kamwambie, huwezi kulaani aliyebarikiwa, huwezi kumshutumu aliyefanikiwa. Haleluya. Ule mstari wa 8 katika hiyo Hesabu 23, katika hiyo Hesabu 23, katika hiyo Hesabu 23 mstari wa 8, nimlaanije yeye ambaye Mungu akumlaani? Kwa hiyo na maana kama Mungu ameamua kumbariki mtu na amesimama kwenye kusudi la Mungu, watu walaani hata kama ni nchi nzima, hata laanika. Hata wachawi wakifanya mapepo yao na kila kitu, tena watachapwa wenyewe huku, kwa sababu Mungu ameamua kumbariki, Mungu ameamua kusimama naye. Huwezi kufanya chochote. Yaani ni hivi, kama kundi fulani limeamua kujipanga kupambana na mtu na amesimama kwenye kusudi la Mungu, kabla hamjamfikia, sio ajabu mkaanza kupambana wenyewe. Sio ajabu mkaanza kukatana wenyewe. Mahali fulani Biblia ilimwambia Musa, kawachokoze ili wakikujia uwachape, ili ni wachape, kawachokoze ili ni wachape. Kwa hiyo mtu alaaniki tu kwa sababu mtu ameamua kulaani. Hata kama ni mzazi akiamua kukulaani na haina sababu, hapalaaniki. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema nitamlaanije yeye aliyebarikiwa? Nitamshutumuje? Anasema nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho nataka kufanya kwa mtu, hakikisha ni Mungu ametoa kibali, wala si akili yako tu. Na pamphlet kubwa la peji 20 linasema silaha za vita. Sasa pale kitu moja nilichojifunza, Biblia inasema twaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzitumia siku ya uovu. Kwa hiyo silaha kwanza ni mali ya Mungu. Kwa unapotaka kuitumia lazima upate kibali toka Mungu. Haleluya. Unapotaka kufanya jambo fulani lazima upate kibali toka Mungu, kwa sababu kila kitu ni mali ya Mungu. Yesu asifiwe. Tuende kwenye hatua ya pili, japo ina vipengele zaidi ya 10 na hiyo ninairuka. Anasema mambo mengine ya kujua kuhusu madhabahu. Mambo mengine kuhusu madhabahu. Anasema kila madhabahu inalo kusudi la huyo Mungu aliyetaka ijengwe au kwa huyo mtu ambaye aliijenga. Kila madhabahu inalo kusudi la huyo Mungu aliyetaka madhabahu ijengwe au huyo mtu aliyetamani kuijenga madhabahu. Yesu asifiwe. Kila madhabahu inalo kusudi la Mungu, la huyo Mungu aliyetaka hilo eneo liinuliwe madhabahu, au la mtu ambaye anatamani kujenga madhabahu. Kumbuka kuna wakati Mungu anataka ainuliwe madhabahu mahali fulani, lakini kuna wakati ambao ni mtu anatamani kumuinulia Mungu madhabahu kwa sababu ya jambo fulani. Sema amina. Piga Yesu makofi mengi. Sema tena amen. Piga makofi mengi uniamshe wanaolala hapo. Piga tena sana, alafu mtikise jirani yako namna. Mwambie ni kwa ruhusa ya mhubiri. Sikiliza, mtu wa Mungu anasema kila madhabahu inalo kusudi la huyo Mungu aliyetaka ijengwe hapo hilo eneo, lakini inawezekana madhabahu nyingine anapojenga mtu ana makusudi fulani anaotaka, au kuna kitu kinahitajika binafsi, familia, inawezekana taifa, inawezekana jamii fulani. Inapoinua madhabahu inalo kusudi fulani, wanatamani mmoja Mungu awe Mungu wao, Wewe una uhusiano binafsi. Sasa inafika mahali namhitaji Mungu binafsi, si wa familia, si wa kigurupu. Kwa hiyo natengeneza madhabahu yangu ili Mungu awe wa kwangu binafsi. Mimi nimesema kuna kipindi familia yangu itaachana na ukoo wa Sumari. Estomia atakuwa ndo mwisho, ndo ukoo mwisho. Kwa maana kizazi ni kizazi kingine cha Yesu. Kwa maana yake kama wale wengine walikuwa Yesu Sumari sijui ni ya wapi, kuna mahali itakwama, wajukuu wangu itaishia tu Estomi ndo mkoo basi. Yaani maana yake kutakuja kuwa na kizazi na ukoo na taifa la Estomi. Maana yake ni kwamba kwa maana hiyo lazima nisimame na Mungu kufanya mambo fulani ili kizazi kinachoendelea kije kisimame kwenye nafasi ya Mungu, kama Abrahamu alivyosimamisha kizazi chake kwa Mungu, akaachana na masuala ya Tera ambaye alikuwa mganga. Nisaidie kusema amen yenye nguvu. Kwa anasema kila makusudi na nguvu ina kila madhabahu ina kusudi fulani. Kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya ile kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 7 na wa 20. Sura ya 8 mstari wa 20. Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa sura ya 8 samahani mstari wa 20. Anasema hivi, haleluya. 8 anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa kila mnyama aliye safi. Sema Nuhu akatoa, akajenga madhabahu, akatoa kila mnyama aliye safi. Sikiliza jambo lingine hapo. Unapotoa sadaka kwenye madhabahu fulani, toa kwa maelekezo ya Mungu. Sawa? Unapotamani sasa au unafikia hatua au unaitenga kule nyumbani tu, si kwamba unaleta kanisani. Toa kwa maelekezo ya Mungu. Kwa Nuhu alifikia hatua, sema alifikia hatua. Alifikia maamuzi kwamba sasa natamani kutoa sadaka. Alipofikia hatua ya kutamani kutoa sadaka ili amjenge Bwana madhabahu, ilibidi ayasikilize maelekezo sahihi kutoka kwa Mungu. Maana ukitoa sadaka ovyo ovyo, si rahisi Mungu akaja hapo unakotaka, lakini si rahisi Mungu akajibu maombi yako. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa wakati Mungu alifika sehemu anasema sasa niko na hatua sasa. Nimejaribu kucheki mambo mengi, lakini sasa nataka nitoe sadaka. Anasema alitoa kwenye kila mnyama aliye safi. Kwa hiyo kuna wanyama aliwagusa, kuna wanyama aliwaacha. Maana yake anasema haya ni kwa maelekezo. Hii ni kwa maelekezo sahihi toka Mungu, kwa sababu anapojenga hii madhabahu ina kusudi fulani. Ili kusudi liwe, lazima sadaka iwe ya maelekezo sahihi na mahali sahihi. Tuko sawa? Mko au mnasinzia? Anasema lazima upate maelekezo ya sadaka sahihi na mahali sahihi, kwa sababu ili upate unachotaka sasa lazima kwanza Mungu akuelekeze pa kuweka madhabahu, pili akuelekeze sadaka ya kutoa. Sasa sikiliza, Nuhu alijenga madhabahu ili kuibatilisha laana ambayo ilikuwa imekamata ulimwengu, na Mungu akagarikisha ulimwengu. Si mnanielewa? Kipindi hiki Mungu alikuwa amegarikisha ulimwengu kwa maji. Sasa Nuhu akataka kufuta laana kwamba ulimwengu usifutwe kwa maji tena, Mungu asipige tena kwa moto, Mungu asipige tena kwa upepo, Mungu asipige sijui kwa nini. Tunakumbuka kipindi fulani kisiwa kimoja sijui wanaita Haiti, bahari ilihama ikala watu wilaya nzima. Unajua watu 300,000 ni karibu wilaya nzima, ikala watu wilaya nzima, lakini baadaye ikaja ikala watu 200,000 tena. Kwa hiyo bahari ilihama. Sasa Nuhu akasema ili dunia isipigwe tena wala kwa maji, kwa moto, kwa upepo, si kwa vitu gani. Akasema ni muhimu sasa kuijenga madhabahu ili nini? Kuifuta laana ya Mungu, ili asije akaipiga dunia tena, asije akaupiga ulimwengu tena kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo akajenga madhabahu, lakini madhabahu kusudi lake Ni kubatilisha laana ilikuwa imesimama juu ya ulimwengu. Mungu alikuwa ana hasira, au kuiondoa hasira ya Mungu juu ya dunia. Sikiliza kitu hiki. Watu wengi sana huwa wanatubu kwa sababu ya mizimu na miungu iliyowakamatia, lakini mara nyingi sana hawakumbuki kutubia hasira na ghadhabu ya Mungu. Asilimia kubwa ya watu hawakumbuki kutubu juu ya ghadhabu na juu ya hasira ya Mungu kwa sababu ya mambo yaliyofanyika. Sikiliza mtu wa Mungu, wakati nilikuwa na cheki hizi pointi hapa, ni kati ya siku moja mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha, nikasikia Roho Mtakatifu anadondosha machozi sana ndani yangu. Sasa nikamuuliza kuna nini? Lakini nikajaribu kujiuliza, hivi Mungu, nini kinazuia nguvu? Nini kinazuia mafuta hapa? Nini kinazuia vitu vikifanyika? Ndipo Mungu akaanza kunigusa maeneo fulani. Akasema madhabahu si kitu cha hivi hivi tu, si kitu cha kienyeji kienyeji tu, ni kitu muhimu na kitu maalumu kwa sababu ya kusudi maalum na watu maalum. Unajua mimi wa ukoo fulani siwezi mimi kuja kuingia kwenye madhabahu ya ukoo fulani bila ruhusa ya wenye ukoo, si kweli? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila madhabahu inapokuwepo mahali fulani ni kwa kusudi maalum, kwa Mungu aliyetaka au kwa watu waliotaka, kwamba kipindi hiki tunataka kumuona Mungu, lakini tunataka kumuona Mungu wapi? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ngoja tuende kwenye kitabu kile cha Kutoka 17, 14 mpaka 16. Najaribu kwenda na muda hapa kidogo. Kutoka 17, 14. Hii ni madhabahu nyingine yenye kusudi lingine hii. Anasema Bwana akamwambia Musa, sema Bwana akamwambia Musa. Kumbuka kule kwa Nuhu ni Nuhu aliweka madhabahu. Hapa ni Mungu anamwagiza Musa kuweka madhabahu kwa kusudi fulani. Kule ni ili kubatilisha laana. Hii madhabahu hapa Mungu anamwambia Musa, simamisha madhabahu ili nipambane na maadui na watesi wako, maana hutawaweza. Hao ni wakorofi kwenye vita, hao ni wazoefu kwenye vita. Sasa ili niwapige, inua madhabahu. Yesu asifiwe. Okay. Ni rahisi sana pia kukaa kwenye toba ya kutubia madhabahu, lakini tusitoe sadaka. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufanya ukumbusho wa, anasema ya kwamba nitaufuta, sema nitaufuta. Ngoja nikwambie siri moja. Kama kuna madhabahu iliwahi kusimamishwa kwenye familia ya kwenu kwamba mtafutika, na hakuna mtu aliwahi kugundua akaisimamisha, itaendelea kuwafuta. Ndio maana kuna watu wanashangaa matukio ya misiba yaeleweki, yani misiba haieleweki. Mkienda kuzika mnakufa njiani. Sijui ikiwaje misiba haina mfumo. Misiba inatokea tu bila mifumo. Kuna kitu kilisimama mahali, aidha maneno au kuna madhabahu ilisimamishwa au kuna dhuluma au kuna damu inadai. Sasa anasema mimi Mungu nitafuta ukumbusho wa Amaleki kizazi baada ya kizazi. Babu wakifa nitaanza na watoto wao, watoto wakifa nitaanza na wajukuu wao, mpaka nihakikisha kwamba nimewafuta. Si mizimu inafuta hapa, si miungu inafuta hapa, ni Mungu anafuta. Yesu asifiwe. Wakati ninaendelea kuomba toba kwa ajili ya ile eneo hapa, nikamsihi Mungu kwa rehema sana. Kati ya kitu nilichokiona kwa ruhusa ya Roho Mungu aliniambia niseme, nilikutana na mbwa mmoja mkubwa sana wa kufuga, alafu mnene. Sasa Mungu akaniambia yako makundi ya watu kama wa baba fulani, ni kikosi ambacho kinafikiri ndicho wasemaji wa hapa. Ngoja nikwambie kitu, wewe si msemaji wa hapa, msemaji wa hapa ni Mungu. Yaani wanafikiri ndo wasemaji. Wewe si msemaji. Na siku Mungu akaamua kupambana na wewe, ole wako. Kwa hiyo afadhali tu upondeke. Nakwambia ukweli. Kwa maana yake anasema kwamba nikaona, lakini ni watu wako kwa siri, wana vikao vya siri, wanapambana kwa siri, lakini hiyo siri Mungu anajua. Akanambia kuna vitu viliendelea hapa siwezi kuvisema, lakini kati ya vitu hivyo vilivyofanyika ndo vinafanya Mungu haonekani kwa kiwango kinachotakiwa aonekane. Hata kama tukaomba hawezi onekana, kwa sababu watu walikuja, badala ya kuja kumtafuta Mungu wakaja kunajisi.
Unakumbuka habari za watoto wa Eli, eh? Mnakumbuka vizuri? Kwa anasema Mungu akamwambia jenga madhabahu ili niweze kuifuta. Anasema Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Sema Yehova Nisi. Kila madhabahu mara nyingine inakuwa na jina kulingana na mazingira, kulingana na kipindi, lakini pia kulingana na nini kinatakiwa. Anasema akasema Bwana amehapa. Sema Bwana ameapa. Kuna bahati mbaya kama Mungu akiama juu ya watu fulani na juu ya taifa fulani na juu ya watu fulani, ni hatari. Hata muombe vipi, mpaka mjue kilichoshushikilia ni Mungu mwenyewe, ili muingie kwenye toba. Na si toba tu, mubadilike na kugeuka. Si swala la toba tu. Kama umetubu, sikiliza, hata kama ukaambiwa ungamo hili kama ni la kweli, kumbuka kama ni la uongo, si unanielewa eh? Ikiwa ungamo hili ni la kweli na mkitaka msamaha, sio mchungaji ametaka, ni nyinyi mmetaka. Sawa, moja kama umeungama kiukweli, alafu pili kama umetaka. Maana unaweza ukaungama ukitoka hapa huko kwenye bia vile vile hujataka. Si kweli? Huu ni mchezo, Mungu si wa mchezo. Umefanya maungamo yako, usiku unaenda kuruka tena kwa watu. Unafanya maungamo yako huku umeshikilia mume wa mtu, umeshikilia mke wa mtu. Hujataka msamaha wa dhambi. Ukitaka msamaha wa dhambi ni kutubu na kuacha, ni kutubu na kugeuka. Lakini ukitaka kumuona Mungu, sikiliza, hata kama hapa tuko wengi hapa, lakini kila mmoja hapa yuko binafsi kwa ajili yake na Mungu. Na kila mtu anamhitaji Mungu kivyake hapa. Na kila mtu anamhitaji Mungu kwa familia yake mwenyewe hapa. Hapa hatupo kigurupu hapa. Tumekusanyika tu kwa sababu ni nyumba tumejenga wote pamoja. Lakini kwa swala la kuabudu, kila mtu anaabudu kivyake. Na kwa swala la kuwakilisha, kila mtu anajiwakilisha mwenyewe hapa. Na swala la kuwakilisha, kila mtu anawakilisha familia yake hapa mwenyewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jumapili wakati tulitoa sadaka watoto hapa, nilitaka nitoke kanisani maana nilisikia shida sana nilipokumbuka historia kidogo ya nilikopita na watoto wangu. Kwa hiyo nikaanza kufuta machozi na nikajua tu kitu kimoja, nisitoe angifu, maana nikiitoa tu machozi yatazidi, kwa nikaona yafuta na mkono tu. Lakini kimsingi Mungu akanielekeza sadaka fulani, akaniambia toa hii sadaka hii. Lakini sasa machozi yakawa yananiandama sana ninapotafakari nilikopitia, mapito niliyopita, jinsi nilipita changamoto na watoto, nikapata shida. Hata napokuja kutoa sadaka madhabahuni ni shida. Nikasema sasa nitoke. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba huyo hapa anasema kwamba Musa, Mungu akamwambia jenga madhabahu, nitafuta ukumbusho wa Amaleki. Sasa sikiliza, kuna maneno fulani na kuna madhabahu zilizoinuliwa, inawezekana zilijengwa rasmi au sio rasmi, lakini zinakula watu. Unajua kuna madhabahu zilijengwa bila sio rasmi sana, lakini zinakula watu. Kwa nini zilijengwa bila rasmi? Watu waliloga watu fulani, kizazi fulani kililoga kizazi fulani, wakawa na mwaga damu za watoto, wakawa na mwaga damu za watu. Hizo ni damu za siri, maana ni mtu amepigwa uchawi akaenda kupata ajali, ni mtu amerushwa uchawi akaenda kufa hospitalini. Lakini kiukweli Mungu anajua siri, amelogwa. Watu wa namna hiyo vizazi vyao vina hukumu ya Mungu nyuma yao mpaka wajue wafute. Mungu amesema nitahapa, nitafute hicho kizazi, nitakiondoa hicho kizazi. Yesu asifiwe. Ngoja nikusaidie mstari mmoja tu ili tuombe. Kile kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 15. Ibrania 9:15. Mungu akitupa neema labda wiki hii tunaweza tukajifunza, na ukipata nafasi ya kuomboleza, kulia, sawa. Anasema katika Ibrania 9:15, na kwa sababu hii, sema na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya. Kinachotuleta hapa ni kwa sababu tuna mawakilishi wetu ambaye ni mjumbe wa agano jipya kwa sadaka yake mwenyewe. Sawa? Hatuletwi hapa kwa sababu tumeomba sana hapa. Hatuko hapa kwa sababu tumetoa sadaka nyingi sana. No. Unajua Jumapili Mungu alikuwa anajaribu kunikumbusha kwamba kuna mtu kama ni ada analipa tu kwa sababu anazo hela. Lakini kuna mtu mwingine ni shida, ni utaratibu. Saa nyingine watoto wanapata shida, wanateseka.
Japo wanasoma lakini wanapita kwenye changamoto, mambo magumu, hususan watumishi wa Mungu. Mtu mmoja alikuwa anafundisha akasema hivi, Mungu alipokuwa ameweka Israeli alichagua kabila moja tu limtumikie naitwa Walawi, sawa? Makabila 11 walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya kabila moja. Ili nini? Hawa kabila moja waishi vizuri kuliko makabila mengine yote, ili wapate nafasi nzuri ya kutulia mbele za Mungu, kuleta ujumbe sahihi, kuleta maelekezo sahihi, lakini kuleta uponyaji, lakini kuleta kufunguliwa. Sasa kama mtu amesimama madhabahu ya Mungu, alafu naye anahangaika na ada, naye anahangaika sio na kula, naye sio anahangaika naye atavaaje, sio naye anahangaika sio mateso fulani, hakikisha kabisa kwamba hataleta ujumbe sahihi, ila atakuwa analeta viporo. Ukiletewa viporo kwa sababu na hoja husika kuandaa chakula, rizika tu. Piga Yesu makofi, acha kulala. Kwa hiyo anasema hivi, anasema kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili sema ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa. Sikiliza, kule ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho umekaa kimahakama. Sawa? Kama makosa yalifanyika kiasi fulani kimahakama, mahakama ikaainisha sheria, ikaonekana kundi fulani limefungwa kwa haki, lazima na sisi tuende kwenye sheria hiyo hiyo, tuende na kipengele kingine ili kupangua kipengele cha kwanza. Ni sawa eh? Yaani lazima kama kuna damu zinatudai, lazima tuende na damu nyingine. Lakini hakuna damu inaweza ikatosha ila damu yake Kristo. Anasema mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano, sema chini ya agano la kwanza, agano la matambiko, la uganga, la uchawi, la ushirikina, si la vitu gani, si la maneno, si viapo vingine vimefanyika. Sikiliza mtu wa Mungu, wewe unatembea zako tu, unaenda unarudi, unatoka unaingia, lakini kuna watu wako mahali kikosi wanasema tutahakikisha lazima ula azikwe, lazima tutamzika tu. Si unanielewa? Wewe unatembea, una habari, una ili wala lile, lakini kuna watu wanasema tutamzika, lazima tutamfilisi, lazima atafilisika. Watoto wake hawaendi mahali, ndoa yake haiendi mahali. Na wakishasema namna hiyo wanapeleka sadaka. We una habari, wako nyuma yako. Sasa ili tutoke kwenye hayo, lazima na sisi tusimame tuseme tunatangua, tunabatilisha maagano yaliyofanyika kwa wazi na kwa siri nyakati hizo na hata sasa na yanaendelea. Tunamsimamisha Mungu ili kufuta yasifanye kazi juu ya maisha yangu, familia yangu na kizazi changu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kuna kitu Mungu ananiambia hapa nisikiacha. Anasema hivi, ili madhabahu hapa ikuhudumie, hakikisha naona ihudumia vizuri. Sawa eh? Sikiliza mtu wa Mungu, huwezi kukwepa hata ukienda Marekani, ukienda South Africa, ukienda Uingereza, si ukienda China, wapi na wapi, lakini hakikisha hii madhabahu iko na wewe kwa kukufanikisha au kukukwamisha. Inategemea na jinsi unavyokuja hapa. Si unanielewa? Jinsi unavyokuja kuja hapa, hii madhabahu iko na wewe kwenye biashara, kazini, shuleni, kwa watoto wako, wajukuu wako, kwenye ndoa yako, kila kitu chako. Taka usitake. Maadamu ulishaandika jina hapa kwamba mimi ni msharika wa Mbezi Luis, hii madhabahu inakuhusu, aidha kukukwamisha au kukufanikisha. Ili kufanikishe, njoo kwa nidhamu na kwa adabu, nafanye inavyotakiwa. Usilete mambo yako hapa. Yesu asifiwe. Usialete mambo yako hapa. Kwa maana yake unajua ukija na vitu vitu vyako, mtu mmoja alisema uache makando kando yako. Kama una makando kando yako na unataka Mungu akuonekanie we na kizazi chako, acha makando kando, njoo ukiwa mweupe, njoo ukiwa msafi. Anasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi, sema wenye moyo safi. Wangapi wana moyo safi hapa? Zubutu. Mtu mmoja alisema, balozi, nataka uniite watu wa nyumba 10 hapa. Unajua wakaitwa. Akaja hapo na koti refu. Akasema naomba niongee na mzee kwanza. Ule mzee akatoka naye. Alipoinama aweke sikio, Akakata kichwa, alafu akakata vipisi 12. Akafuta panga akarudisha kwenye kota, akaenda polisi, akasema kachukueni vipisi, nimemaliza. Balozi hakujua nia ya yule mtu. Kwa Mungu anasema heri wenye moyo safi. Unapokanyaga ule mlango pale, unapokanyaga ile geti pale, jikague. Unapopanga kwenda kanisani, jipange. Ukitaka Mungu asikujue kila kitu chako, usitoe sadaka. Ukitoa sadaka, Mungu atajua kila siri yako. Wanasema ukiwa mwanasiasa watajua mpaka sindano. Sasa ukitoa sadaka tu, Mungu atajua kila kitu chako. Na ukishajiunganisha hapa kwenye hili kanisa hapa, ukaandika jina lako, hii madhabahu inakuhusu wewe na watoto wako na ndoa yako na kazi yako na kila kitu chako. Sasa jua hilo ili usiharibu vitu vyako, mwenendo wako uchunguze na kuangalia sawa sawa. Naomba tusimame. Bwana use. Hebu naomba tutengeneze tiki nzuri hapa kidogo tu, alafu tumuombe Mungu. Tafakari Mungu wakati unatafuta wimbo, unaomba wapi, unatubu kipi, ili ukae sawa, utoke na baraka, mafanikio. Wiki nzima hii Mungu afanye kitu kwako, watoto, ndoa, biashara, kazini, nafasi ulionayo. Lakini Mungu akutane na maadui na watesi waliojipanga kwa siri na kwa wazi. Wewe safari ya tembea na wewe, moja na wewe, pamoja na wewe, safari yangu tate
Tatembea na wewe pamoja na wewe,
pamoja. Oh yes. Pamoja.
pamoja na wewe, katika safari yangu
Amen. Weka mikono juu. Sema, ye Mungu Baba, siku ya leo kwa neema yako, majira haya umenipa kibali kukanyaga nyumba yako. Asante kwa neema hii na kwa uzima huu na kwa kibali hiki. Asante kwa kunikumbusha na kunielekeza kwa habari ya madhabahu na kidogo kwa habari ya sadaka. Baba, naomba unisamehe, yako mambo mengi sijakamilika, sijawa inavyotakiwa. Mungu, naomba unisamehe mambo yaliyofanyika, walionizaa, iwe ni baba yangu na ukoo wa kwao, upande wa baba na upande wa mama na familia ya kwao. Yako mambo nimefanya hata mimi mwenyewe, hususani kule nilikooa na hata nilikoolewa. Yako mambo yaliyofanyika, mapito mbalimbali, watu naoshirikiana nao, yako mambo yalifanyika, mambo ya siri, dhambi za siri, kifungo cha uovu, mambo yaliyofanyika isivyokupendeza. Mungu, naomba unisamehe. Umesema habari ya madhabahu yako ni mahali panahitaji uangalifu. Baba, niko mikononi mwako. Kuna vitu nimefanya si kwa uangalifu, si kwa maelekezo sahihi. Moja likiwa sadaka, yamkini jinsi ya kuomba, jinsi ya kuenenda kwenye nyumba yako. Inawezekana na nafasi ndani ya kanisa, iwe ni idara, iwe ni kamati, iwe ni naimba, Chochote ninachofanya, mimi ni muumini, nimepata nafasi ya kuwapa Mbezi Luis, lakini kuna mambo hayajafanyika kwangu. Baba nisamee mambo niliyoyafanya, madhabahu yako ikageuka ikawa na hasira ya kunikwamisha, ya kunipinga, ya kunizuia. Baba nisamee, ninaachilia damu yako ile ya rehema, matamko yaliyoachiliwa ya mauti juu ya ndoa, juu ya uchumi, juu ya afya, mipaka ya miaka, kwamba tumewekewa mipaka ya kuishi, kwa damu ya Yesu, damu yako isimame leo ikanifutie hasira ya Mungu, hukumu ya Mungu, ghadhabu ya Mungu, kwa damu ya Yesu. Matamko ya waganga, roho za wachawi, roho za washirikina, watu wabaya kwenye mioyo yao, watu wabaya kwenye siri zao, watenda mabaya wanaotamani kunila nyama yangu, waliotengeneza vinywa vyao na ndimi zao kama mapanga na kama visu, walioandaa makoo yao kama makaburi. Siku ya leo ninaomba rehema, iachilie damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo yule wa Pasaka, ikanifungue, ikanikomboe, na nilikofungwa, nilikoshikiliwa, hiyo damu ya Yesu, damu ya mwana Pasaka, damu ya mwana kondoo yule wa Pasaka aitwaye Kristo, aondoe kila matamko, aondoe kila laana, aondoe kila ghadhabu, aondoe kila hasira, aondoe kila hukumu kwa damu ya Yesu. Achilia tone lako la damu iliyomwagika kama jasho lenye ari ya damu, ili liguse ardhi pale nilikozaliwa, pale ninakoishi, ninakofanyia biashara, ninakofanya kazi, ili kupakomboa, ili kupatakasa kwa damu ya Yesu. Twende mbele za Mungu pamoja. Baba, niko mikononi mwako, ninasi rehema yako, ninaachilia damu ya Yesu. Mungu, niombe rehema mno e Bwana, kwa watu wanaokanyaga hapa, watu wanaoabudu hapa, watu wanaotengeneza vikao, watu wanaotengeneza vita siri kwa siri, wataangamiza uzao wao, wataangamiza vizazi vyao. Mungu, naomba utusamehe watu tunaoingia hapa, wako wanaosababisha hatuoni uwepo, hatuoni uweza wako, hatuoni uponyaji, hatuoni kuhudumiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Hata si tuko hapa hatujajitengeneza. Tazama, walimwambia Yakobo aambie watu wa nyumbani kwake waoge, wavue nguo zao, maana wanaenda safari kukutana na wewe. Siku ya leo Bwana, iachilie damu yako idondoke juu ya ile eneo. Mambo yaliyofanyika, matukio yaliyofanyika kinyume na wewe, yakaachilia ukiwa, yakaachilia mauti, yakaachilia mapooza, yakashika anga, yakakamata mbingu. Inawezekana ni maneno, inawezekana ni rushwa, inawezekana ni vitu ambavyo ni dhuluma, ni kwenda kinyume na sadaka. Mungu, nasi damu yako isimame ikaturehemu. Kila tutoapo sadaka, wanaopeleka kinyume wanazuia maendeleo yetu, wanazuia mafanikio yetu. Baba, naomba rehema, Baba, naomba masamaha, iachilie damu ya Yesu kwa ajili yetu si wenyewe na watoto wetu e Bwana, na ndoa zetu na afya zetu na ofisi zetu, kila tunakoingia na kutoka, kule kwenye biashara, kila anayefuga, kila kitu kinachofanyika, wenye vipawa vyao na vipaji vyao, tunakutegemea, tunakutumainia. Tumeingia mahali hapa si kwa bure, hatuhitaji hasara, maana ulisema watu wao wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo iko mbali nami, wanaabudu bure. Hatutamani kuabudu bure, tunatamani faida, tunatamani matunda. Kila aliyekanyaga hapa, yeye na nyumba yake, yeye na familia yake, tunatamani matunda, tunatamani kustawi, tunatamani kufanikiwa. Baba, tusamee, yako mingi hatujafanya kama ulivyotaka, kama ulivyoagiza, hatujasikiliza maelekezo sahihi, nini kifanyike kwa muda gani, mahali gani. Mungu tusamee kwamba tumekeuka sheria yako. Kuna vitu tunajua lakini tunafanya, hayo ni makusudi. Baba, tunaachilia damu yako hii siku ya Jumapili hii Bwana, tupe mabadiliko, achilia kugeuka kwa damu ya Yesu. Tunapotubu tuache vile tunavyovifanya, ambatana pamoja nasi. Tunahitaji neema yako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji wema wako. Tunaomba wiki nzima inaanza kesho, tunaomba ratiba zetu zote, tunaomba kwa ajili ya mipango tulio nayo, kila kitu tunachogusa Kwa ajili ya watoto popote waliko, wako mashuleni, wako nyumbani, wameolewa, wameoa. Baba, waguse kwa damu yako, kila mmoja na shughuli zake, wale wenye wajukuu wao, vizazi vyao, gusa kwa damu yako. Tusaidie kila ratiba yetu e Bwana, kwa siku ya leo nzima na wiki nzima. Achilia wepesi, achilia utayari, muda wa ibada, saa ya sadaka. Tufundishe jinsi ya kutoa sadaka, jinsi ya kuja nyumba yako, jinsi ya kutembea, jinsi ya kutumika, jinsi ya kujitoa, katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Sema tena amen.
Mshangilie Bwana tena kwa makofi mengi mengi kabisa. Amen. Naomba mkae tafadhali. Tunashukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa neno lake ambao umepita katikati yetu, na niendelee kukukaribisha wewe ambaye unatamani kuona mabadiliko. Maombi tunayoendelea nayo bila shaka yanaweza kumsaidia mtu. Anapozungumza madhabahu, unaweza ukashangazwa sana kule nyumbani kwako ulikozaliwa.